Kwa watu wengi, swala la kwenda hospitalini huwa ni lenye kuwaongezea maradhi. Hii ni kutokana na gharama za huduma ya matibabu na msongamano wa watu hasa katika hospitali za serikali. Lakini ubunifu wa baadhi ya wahudumu katika sekta ya afya umepelekea kuchipuka kwa huduma ya afya nyumbani.
Kwa majina naitwa Juma Yunus Kigongo. Kazi ambayo nafanya ni emergency medical technician, yani wale ambao wana operate kwenye ambulance, saa ingine partly pia kwenye hospitali. Vile vile pia naangalia, nafanya mambo ya kuhudumia wagonjwa ambao ni patient attendant pale hospitali ama pia vile vile pale nyumbani. Isitoshe pia I'm a first aid trainer wa kufundisha watu jinsi ya kukabiliana katika changamoto katika emergencies tofauti tofauti every sectors. And besides that, I'm a mini founder, I'm the CEO and the consultant of Yunus Home Care, which ambapo ina based kuhudumia wagonjwa kuhudumiwa pale nyumbani.
Yunus ambaye anaendesha kazi yake akiwa nyumbani, anasema kuwa hana haja ya kufungua hospitali kwa sasa, kwani wateja wake humwalika nyumbani kwao.
Tunapea wagonjwa huduma katika nyumbani. Pale popote ulipo, tunafika pale na kuna various services ambao pia tuna offer. Kuna ya kuangalia wale ambao ni wazee, the elder care. Kuna wale ambao wako hali ambao ni mahututi pia, critical care. Tunaangalia watoto, the newborn. Tunaangalia wamama ambao wamejifungua, the mother care. Tunafanya pia zoezi ya mifupa ya mwili, the physiotherapy, tuko pale. Tunafanya pia vile vile occupational therapy. Unaweza kuta kwamba mwingine ataka ultrasound, mwingine ataka daktari ama katika kuangaliwa kidonda, kutibiwa, yani sasa vitu ziko kando kando pale. Na pia vile vile pia tuna offer ambulance services.
Wateja wake hupatikana kupitia ushirikiano baina yake na wahudumu wengine kama vile madaktari na pia kupitia kauli za wateja wa zamani.
Jinsi ambavyo tunapata hao wagonjwa hasa ni kwa hospitalini, kwa madaktari ambao wana refer kwetu sisi, maanake tumekuwa na rapport with them, tumekuwa na ile mazungumzo, ile tunaelewana, ile pia kujuana, waona pia ile kuwa pia ile kumakinika na wao pale. Na vile vile pia kuna wengine tunapata pia kwenye social media pale, ukisearch pale kwenye Google ama Instagram, yote social media tupo pale. So wakati mwingine tunapata clients pia from there, wana DM pale, wanatutafuta kwamba wako na hivi na hivi mahitaji, wako na mgonjwa katika hivi na hivi.
Aidha, japo Yunus hajahitimu kuwa daktari, mara nyingine hupata wateja ambao hawapendelei kwenda hospitalini na jukumu lake huwa ni kuwapa ushauri nasaha na mwelekeo wa kupata matibabu akishirikiana na madaktari.
Katika Yunus Home Care pia tuko na daktari on board. Daktari pia anakuja pale nyumbani, anamwangalia mgonjwa. Unaona? Saa ingine pia kunatokea katika shughuli ambayo mgonjwa ametoka wapi? Hospitalini. Unaona? So kuna different, there's a two scenario. Wale ambao wametoka hospitalini au kuna wale wanaweza tufikia sisi kwa wenyewe na tukaweza kwa hudumia. Tukiona ambayo itakuwa ni juu yetu, yani itakuwa ni italeta mushki katika huduma, tunawarefer wapi? Hospitali sasa.
Maradhi ambayo yeye hushughulikia ni yapi?
Okay, the patients ambao tuna deal pia ni wengi. Tuko na stroke patients, tuko na ambapo au stroke patients ndio kuna under palliative care. Hata niseme kwa under palliative care, wale ambao wanahitaji huduma special hiyo the palliative care, kuna wale watu wa stroke, kuna wale wanatumia oxygen waishi kwenye oxygen life support machine pale nyumbani, kuna wale walifanyiwa upasuaji, unaona, wa mwili, unaona mambo kama, kuna wale walipata ajali ikawa sasa hawezi kufanya kitu fulani kwa muda mrefu. Unajua saa ingine wakati main purpose, okay, wakati mwingine katika hii home care huenda maradhi mengine ni ile ambayo utaishi nao, unaona, na kuna ile nyingine ambayo itakuwa ni kwa muda fulani, alafu utakuwa sio sawa sana, lakini utakuwa at least umekuacha uko sawa, ambapo unaweza tekeleza majukumu yako ama shughuli yako 1 2 3. Naam. Na kuna wengine wale ambao hawajiwezi kabisa, sasa wale tuko nao mpaka waamue basi tosha, ama waamue, ama siku yake ya kufika kutoka duniani kipofika, hapo ndo tunakatiza tamati.
Kutokana na changamoto zinazopatikana katika sekta ya huduma za afya hapa nchini, watu wengi hawapendelei kukaa hospitalini, hivyo kuwepo kwa haja ya huduma hii.
Naam, sababu yapo mingi. Katika ya kwanza uweza kuta pale hospitalini Hawezi kulipa bills, bills zimejaa sana, unaona. Alafu unakuta mwingine hajaridhika na services pale, unaona. Au pengine unakuta mwingine amekuwa discharge, lakini daktari ame recommend kwamba huyu anahitaji nini, huduma pale nyumbani, ili kuweza kusaidiwa ama kuweza kufanya katika mazoezi ya hali na kadhalika. Vile vile wengine prefer nyumbani maanake ile privacy, unaona. Au kuna wengine wako na ile phobia tu na hospitali, wana akisikia tu hospitali wanahisi kama basi kuna maradhi mengine atachipuka baadaye.
Je, ni kila mtu mwenye maradhi aweza kumwita Yunus nyumbani kwake ama mchakato wake wa kuwahudumia wateja wapya ni upi?
Kama ni kitu ambacho sisi tunaweza manage, no need ya kumpeleka kule hospitali. Lakini kama ni kitu ambacho sisi hatuwezi manage, tunamrefer wapi? Hospitali. Kama huyo ana like hajaienda pale hospitali, ita have tumtumie. Kama ataridhika, yani itategemea na situation ambayo mgonjwa anayo. Unaona, si maradhi yote ambayo tuko na ile uwezo ya kuhudumia pale nyumbani. Kuna zingine atahitaji special attention pale hospitali ambapo itakuwa ni bora zaidi kuliko kufanyika pale nyumbani.
Kama mitindo mingine ambayo vijana hutumia kujitafutia umaarufu kwenye mambo yao, Yunus pia anapatikana kupitia njia za mitandao ambapo wateja huweza kumpata.
In terms of marketing, tuko pale social media. Weza fika pale social media ama through referral, labda kuna relative ama rafiki yako kwamba anajua Yunus ama pale amefika, ako na ujuzi ama ameshawahi kusikia Yunus pahali, ndio ndiposa anaweza, kuna namba yangu pale katika social media pale anaweza nitafuta na tuka plan appointment kulingana na hali ya mgonjwa ambayo ilivyo.
Ili kuanzisha shirika la kutoa huduma za matibabu za nyumbani, ni lazima mtu awe amehitimu katika taaluma ya matibabu na awe katika sajili ya wahudumu wa afya nchini.
Okay, katika especially medical, you should have a supporting document ya kuifungua whatever medical business, whatever you have. That's what I can say. So katika pale business kuna kitu inaitwa business registration, lazima utajisajili, alafu ukuwe na supportive document ya ambayo inaweza kupatia ruhusa ama fursa ya kuendeleza katika biashara fulani kwenye medical.
Stara ya nyumbani kwa mgonjwa huja na gharama zake, na Yunus anasema kuwa gharama zenyewe hutegemea na huduma ambazo mteja anahitajia pamoja na uwezo wake.
Normally we deal with packages. Kuna ile ya tuko na nurse, ya nurse peke yake, yale ya huduma peke yake ya 12 hours na 24 hours, na tuko na pale nurse na physio pale wa hiyo sasa huwaga ni general. Sasa hiyo is just a standard price, ambapo pia we can try and bargain with them in terms of wanaweza vipi for them, well, they want the services and in what extent can they stretch for them to receive these good services we are offering.
Tunafuatana na Yunus ambaye ana miadi ya kumhudumikia mteja wake anayehitaji kuangaliwa mara kwa mara kutokana na ukubwa wake wa umri. Tumealikwa nyumbani kwa Asha Mwinyi ambaye mamake ndiye anapokea huduma za Yunus. Kwa Asha, huduma hii ni muhimu sana kwa kuwa imempa yeye utulivu wa moyo na ni furaha kuwa mamake anaangaliwa nyumbani na mtu aliyehitimu kutoa matibabu.
Okay, wakati saa zingine hiyo mzee, wakati alikuwa kwa akianza kusema spinal cord inamletea shida, tukakujua kujua ni uzee na ile upinde, alafu kisha tukaona okay, sometimes ukimpeleka hospitali apate hizi strong drugs na umri wake inaweza kumharibia liver. So at least ile home care pia psychologically anajua kuna mtu anamhudumia.
Asha anasema japo huduma hii haijulikani sana, lakini wakati wa shida ndiyo mtu atajua mahitaji yake.
Pale unapata matatizo ndo utajua, lakini when you're okay you don't know like anything exists kama hiyo. It take a time, tukawa tunaelezea okay, kuna ile first trial and error, unapigia huyu akikuja unaona ai na charges ziko juu but the services hupati ile kiwango unaona. So mpaka uje upate mtu ule mnafikiana kimapato na huduma, it takes some time. It takes time. You can't say like 1 month, 2 months, but according to vile akienda kila wakati akienda service unaangalia the way anamtreat mpaka pale unasikia roho yako unaona you feel comfortable. No, no, na sasa nimepata ule mtu at least ameku understand.
Japo angependa kumhudumikia mamake yeye mwenyewe, Asha anasema kuwa kuna mambo ambayo hawezi kutimiza vizuri kutokana na hofu ya kumuumiza mamake bila kukusudia.
Kwanza kuna kitu kimoja, wengine wanaweza kuchukua vibaya wakasema maybe unaandika mtu akuja kuangalia mama, but this is not like a maid ama nini, huku ni medically. Na kuna vitu vingine labda nitambua ni mdunge mama sindano, mimi I can't, naweza kumdunga makosa, pressure naweza kuchukua sivyo, unaona? So medically, let medically wafanye mambo nyumbani, nifanye mimi mwenyewe. Naweza kuambiwa dawa mpe kiasi fulani. So tuliona okay, what we want is just best for the mom, si kuguess. Acha mhudumu afanye kazi yake. Okay, family is there to an extent, kwa sababu leo kukiwa na mgonjwa for instance, labda ameparalyze, anataka awekewe chakula tube, anataka aoshwe, si vile okay, sisi tutamuosha, lakini kuna vile daktari hata kuna vile they feed na they kama ni dressing, the way they dress. Mimi hata ukiniambia mtu ni mdunge sindano hata kama ni ya diabetic siwezi, because I'm scared of it, syringe. So I feel they're supposed to be there. To us, mimi nimeona ame play a big role. It's only ijakuwa kwa ile, let's say kama ni insurance it can cover, ama it can be within ile mtu anasema medical bill iko ndani. Ikiwa kama hiyo, it's much better. Kwa sababu ukiangalia rates zao ziko juu per visit, it's not like we are visiting a doctor. Kwa sababu ni mtu unaangalia kama unaweza kuchukua naye like mchana moja ama 24 hours. Unaona?
Yote tisa kumi ni kuwa Asha Mwinyi ameridhika na matibabu anayopata mamake na suala la gharama anaweza kulivumilia.
Wala ni neema kubwa. That's joy to us. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametujalia. You can take care of our mom. Wengine hawakupata fursa kama hiyo.
Asha anaungama kuwa gharama za huduma hiyo sio kidogo na ingekuwa afueni kwa wengi wanaohitaji huduma hii ikiwa kungepatikana mipango kama bima ya afya kusimamia huduma hizi.
For us tunalipa out of pocket. Kwa sababu kwanza pia sisi hatukuwa kwa yani tumejua jambo kitambo ama nini. Maybe in future tutaangalia kama insurance can take care ama NHIF can be like kwa sasa hatuna yote, we just tunalipa tu from our pockets. Kuna kitu kimoja kuhisi inategemea nani una spend for. For mom you find it's okay as long as she get a good care. But for kama mtu labda unasema yani kidunia, economically you feel, because you have to every time, every visit, unajua they have been paid kama thrice a visit, unajua kuna how much you're supposed to pay and it's in your pocket, unaona? So you can imagine if it's a month, it can be a lot of money. But kidunia. Lakini kwa sisi we find it's okay kwa sababu mama hana matumizi mengi. Niyo tu apate mtu anamhudumia vizuri, she feels comfortable. Kama sasa psychologically ametulia, anajua ameangaliwa pressure yuko okay, yuko hivyo, alhamdulillah. That's how joy.
Hatujafika katika sasa kupata hizo the other organization for the insurances. Kwa sasa tujafikia hapo, we are just doing with cash payers.
Yunus anasema kwa sasa ni changamoto kubwa kupata bima kama ya NHIF kutokana na ugeni wa huduma anazotoa nyumbani, lakini pia ni muhimu liangaziwe kwani katika mipangilio huu mambo mengi hutokea.
For that it's a challenge, hiyo itakuwa ni challenge kwetu sisi. Unaona, unless ikuwe something imekuwa introduced pale kwenye board ya the insurances company, yani katika ikuwe katika pia sheria ya Kenya. Unaona? So for that bado haija, kwa research ambayo nimefanya bado haijafikia katika kiwango kama hicho.
Hata hivyo, ikilinganishwa na gharama za hospitalini, huduma ya nyumbani ni afueni kwa wateja wake na pia inawapa utulivu wa kiakili. Lakini hii haimaanishi kuwa wahudumu wa nyumbani hawakumbani na mambo ya kusikitisha kama anavyoelezea Yunus.
Binadamu tupo tofauti. Unaona, kila mtu ako na hadhi yake tofauti na hali yake tofauti. Kuna wengine at times tunapata they are arrogant, tunapata kwa sasa hapa nitazungumzia sekta ya patients na relatives sasa ama clients, ambapo kwa patient sasa wakuta patient wengine ni arrogant, unaona, wengine ni wazuri ambao mnaweza cooperate, wako cooperative. Kuna wengine ambao ndo toughish, lakini unaona hivyo.
Shakum si matusi, yani ni kusumbua watu akili, unaona. Kuna wale wako depressed, waona katika ile hali ambao wamepitia. So unakuta wakati unaenda kuhudumia yule patient, saa ingine yuwakataa, saa ingine anakutukana, tutapata pia matusi pale, atakukejeli, atakusomea, wakati mwingine atakuwa ako sawa, wakati mwingine si hayuko sawa. Vile vile pia pale kwa yule relative pale kwa boma, saa ingine wakuta they have their own rules, wanataka wanakucommand ufanye hivi. Saa ingine hata wanakuchukulia kama kijakazi, unaona. Saa ingine huwaga ni challenge ingine, yani ambao very hard to even kuimagine ambao venye mtu anakutumia, yani unatumika yani kwa kazi ambayo haijakufaa wewe pale.
Aidha, pia ameweza kukumbana na wateja wengine waliompa mawaidha ya kumjenga imani yake.
Una get advice from the huyo mgonjwa, kuna ile hosia nzuri ambayo atakupatia, wala saa ingine huenda njia zako zinafunguka kule mbele. Itakuwa ni leo ama ni kesho, kuna time zitafunguka. Mwingine akaja na advice yake kwamba yote ambayo yule mtu atakuwa akufanyia dharau ama nini, usirudishie. Unaona, just take it politely. It's only God who is going to judge.
Japo Yunus ana umri mdogo, yeye ni mume na baba wa watoto wawili na dini yake ina dori kubwa katika kazi zake. Kwa vijana kama yeye, ushauri wake ni wawe watu wa kujituma na sio tu kukaa na kusubiria kupatiwa kazi.
No. Well, for the home care, first thing, kufungua ama kufikiria kuanzisha setup of home care, you need to be patient. You need to be kind. Generally, you need to have a character development. Unaona? Ili kuweza kuzungumza na mtu, ili kuweza kuelewana na mtu, to create a rapport, good rapport, so that you can be able to perform a particular task na huyo mtu. Unaona? Of which you just have to be patient. Subra ni kitu ya muhimu. Unaona? Alafu you just be kind, you be humble and you be mtu wa mkweli. And you also pia have trust, you know. Do whatever you're doing which will make them trust you in appropriate manner. Unaona? Yeah. It's not just rushing and opening home care just because of money. Yes, but it's one of the nyanja ya medical field whereby you can access a good amount of money or in terms of financial plan, but it's quite ndio your first priority, like you're just going after money. Yunus Home Care, I normally tell my people we are not after money, we are after your care. Money baadaye, acha tukuje pale tutatue kitu ambacho kwanza imetuleta pale. No. Mawaidha ambayo naweza wapatia pale nje, wasife moyo kabisa. Wasife moyo, no matter the challenges you're getting, wasife moyo. Obvious kuna challenges mingi ambapo unaweza hitaji support hapa na pale. Jikakamue hata pia wewe kama unataka kufanya kitu fulani, just have your wide networks. Just when ujikalishe chini ujiulize kitu ambacho ni gani ambacho cha muhimu kinaweza kufaidi katika wewe maisha yako, na usingoje kuandikwa. Faima wewe umesomea nini, umesomea kazi ya maana au sio ya maana, ama kazi ya kupass time, usingoje kuandika. Angalia kitu ambacho labda una talanta yako inaweza kuinua, unaweza kufungua kitu fulani kulingana na hiyo talanta yako. Unaona? Au unaweza kufanya kitu fulani, kitu ambacho umesomea. Unaona? Unaweza jituma sana.